Kwa sababu nasikia unamsikizanga morning to evening. Unaweza mwambia nini Khaligraph Jones?
Mimi Khaligraph Jones za kumwambia aendelee na moyo huo huo yani.
Aha.
Eh, asirudi nyuma.
Alafu nimwambia akutafute, si ndio?
Ikizidi anitafute kwa sababu yani mwanangu sana. Yeye ni vile ajui tu.
Eh?
Ni vile ajui tu yani.
Kuzungumza na wana tu kwa sababu vitu ni vingi vinatokea kwenye tasnia ya burudani. Ah, mwamba umepoa ndugu yangu.
Oh, inakuwaje?
Rasta, ja Rasta man, ja Rasta man.
Oya. Oya man, niambie man.
Ah, mwanangu umetulia da.
Usiwajue man. Asema mwanangu mimi niko chonjo yani.
Ewe unasemaje? Mpiga, yani umepiga luku fulani hapa mwanangu, yani da.
Unajua kwa kitani lazima huku.
Huku kitaani lazima mkae fresh.
Eh bana, unajua si ndo kusema huku.
Eh. Sasa kama ndio kusema mimi ndo tembo la mtaa nishafika.
Au sio? Tembo la mtaa na kusema, yaani sote ni kitu kimoja.
Kimoja. Uko fresh lakini?
Mimi niko barida mwanangu.
Eh bana, mimi leo nipo mitaani kuongea na wana kwa ajili wanavyowachukulia wasanii wao kwenye tasnia ya burudani.
Kabisa.
Sasa hivi msanii tunamzungumzia sana ni Khaligraph Jones. Na nina imani unamfahamu.
Haya, namfahamu Khaligraph Jones kabisa.
Namfahamu vizuri sana. Kazi zake
Kazi zake mimi namjua ni msanii tu, kazi zake zingine tofauti sina habari nazo kabisa, lakini kwa ni msanii najua wewe ni msanii na msanii mwingine yuko sawa ya mpaka pale si niko na goma langu pale, boda yangu mimi nikiwa kazini najua magoma yangu Khaligraph Jones pale ndani umalizi.
hauna habari nazo. Uko sawa? Eh. Oh, una boda lako pale. Wacha wewe.
Ah, tuko vizuri.
Najua kuna nyumba ambayo ameijenga nyumba mpya na mashabiki wameongea vibaya sana.
Ah.
Wamesema nyumba yake eti inakaa kama ile mall ya Nyali. Unaiona hiyo mall? Ile Nyali Center hiyo.
Yeah. Yeah, yake tena
Ati ile nyumba yake sasa inakaa hivyo.
nyumba yake inakaa hivyo sasa.
Ati kuna kila kitu pale nyumba yake.
Au sio?
Eh.
Sasa jamaa anaonekana yuko vizuri.
Ah, wewe wacha. Wewe wacha wewe.
Jamaa yuko vizuri.
Sasa kama wanatusiwa wanasema nyumba lake kubwa.
Ah, sasa nyumba si aling'ang'ana kitambo mpaka ajenge nyumba kubwa, si rahisi hivyo.
Ehe.
Ajitolea kwa hali na mali, kama ni kipaji chake kile aliamua kujitokeza kwa nini kwa yani yeye aliamua kujitokeza ile kwa nguvu yani, na kuamua kwa yake tayari kurudi kule kwenye alitoka, kwa sababu anajua kuko nyuma huwezi taka kurudi, kwa sababu wewe mwenyewe anajua kwenye ametoka wapi.
Eh. Kwenye alitoka. Na wengi wanasema sana ati serikali ichunguze nyumba yake. Ni kweli?
Ah, mbona sasa?
Ati hiyo ni madeni yetu ya China ndio imejenga hiyo nyumba.
Ah, sasa tunaanza kuleta zao. Unajua hasa ukionekana sisi vijana tuko huku mtaani tuna haso kwa sababu hatuna ajira, tunaitwa panya road bure.
Eh.
Lakini angalia, acha nikwambie mwanangu, sisi basi huwa tunang'ang'ana seti, hatuna uwezo wa kutengeneza kwa sababu ndoto huwa tuko nazo, lakini tatizo ni pale msingi wa kuwa mtu akushughulie kitambo mpaka ufike pale mahali.
Aha. Aha.
Sasa jamaa kama ameibuka hivyo amejenga nyumba yake, sasa si fresh.
Wewe unaweza mwambia nini ukiangalia kamera? Kwa sababu nasikia unamsikizanga morning to evening. Unaweza mwambia nini Khaligraph Jones?
Mimi Khaligraph Jones za kumwambia aendelee na moyo huo huo yani.
Aha.
Eh, asirudi nyuma.
Alafu nimwambia akutafute, si ndio?
Ikizidi anitafute kwa sababu yani mwanangu sana. Yeye ni vile ajui tu.
Eh?
Ni vile ajui tu yani.
Ni vile ajui.
Eh, lakini ajua.
Mimi nashukuru kwa muda wako bro.
Pamoja sana.
Lazima nimfikishie Khaligraph Jones. Mwambie unasikiza nyimbo zake sana.
Ah, haina mambo brother.
Lazima.
Mimi niko hapa kitaani.
Ah, sawa sawa.
Fresh kama kutakuwa na bongo la nini basi hapa hapa.
Eh, hapo hapo ndo mtaa.
Eh bana.
Kabisa. Nashukuru for your time.
Pamoja sana.
Pamoja bro. Of course bado nipo mtaani kuongea na wana tu. Hizi ni baadhi za mishemishe za mtaa. Vitu ni vingi vinatokea, Khaligraph Jones anatokea kwa sababu mwana anamsikiza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hili ni tembo la mtaa na nipo mtaani. Nyuma ya kamera Director Kel. Wacha tuendelee mishemishe za mtaani.